Mambo ni aje? Kama kawaida, mimi naitwa BSK Babuchu Simba Kalenga. Today kwenye exclusive interview ya niko na blaza yetu hapa, ni mwigizaji ambaye anapatikana hapa kwetu Kavumu. Kwa mengi zaidi tutaenda kumuuliza ili kwa sababu tunaona grupu lake linafanya kazi nzuri hapa kwetu Kavumu. Kwa hiyo tungeomba tumuulize mawili matatu ili atueleze vizuri, au sio bana? Okay, poa poa. Basi usisahau kusubscribe, like and comment, utakuwa umefanya jambo la maana zaidi. Okay, poa poa. Ni aje kakangu?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo ni aje?
Salama kabisa, shwari kabisa.
Okay, poa poa.
Yeah.
Sawa sawa. Hivi kuhusiana na kazi yako, unaweza ukatuambia nini? Sababu tunaona kazi zako zina trend sana hizi siku, ha? Kama ya Pasteur Muuni na zingine kabisa za mingi mingi. Labda tungeomba utueleze vizuri kuhusiana na kazi zako.
Kazi zangu kwanza, ukisema kazi zangu, kiukweli mimi ni mwigizaji. Tena mwigizaji mmoja mkongwe sana ambaye nimefanya kazi kwa muda mwingi sana. Tena sikuanzia hapa nchini Burundi.
Ndio.
Nimeanzia DRC. Na kazi ya sanaa ni kitu ambacho nakipenda sana katika maisha kwa sababu nimekuja kugundua kwamba ndio kipaji changu cha maisha.
Ndio.
Kwa hiyo nafanya kazi, haijalishi kazi gani, lakini tofauti na comedy tu. Mimi nafanya serious kwa kuimarisha wengine na kufundisha wengine jinsi dunia ilivyokuwa.
Vizuri sana.
Yeah.
Na naona pia kazi zako zinaendelea na zinakuwa zenye kuvutia kwa watu.
Taratibu najua wanasema siku zote mwenye kutafuta huwaga achoki mpaka pale atakapopata.
Ndio, ndio.
So mimi nafanya kazi kwa kujituma kwa sababu watu waendelee kuvutiwa na kujenga kitu kupitia mimi.
Okay, popo. Vipi, unaitwa nani?
Kwa majina langu ya kitofu au ya kazi?
Ndio, ndio.
Ya kazi.
Ya kazi yenyewe.
Mr. Dani tu inatosha hiyo tu.
Mr. Dani.
Inatosha.
Sasa jina, your real name, yani jina lako kweli?
Jina langu ya kweli mimi naitwa kwa jina la Daniel Mzuka.
Oh, jina nzuri naona.
Asante pia.
Okay, poa poa. Vizuri sana. Vipi, ni jina ambalo labda ulipewa na wazazi wako?
Hiyo ni jina ambalo nimepewa na wazazi wangu wote wawili kabisa, baba na mama.
Okay, poa poa. Kutokana na hizi kazi zako, changamoto gani ambazo unapitia kwenye hizi kazi zako?
Kisema ukweli katika kazi za uigizaji kuna changamoto nyingi sana kwa sababu unajua ulimwengu wa sasa kwanza ni afadhali kidogo na ulimwengu wa zamani. Kwa sababu watu wengi walikuwa wakubali kazi ya sanaa.
Ndio, ndio.
Yaani ukiwa tu mwana sanaa wanakwambia wewe ni malaya, mtu uliyekosa kazi ya kufanya au umeshindikana.
Ndio.
Hawakujua kwamba sanaa ni bayana ya kazi kama kazi nyingine tu. Kitu kama na hicho.
Da, pole sana.
Changamoto ziko nyingi tofauti na hiyo tena pia. Tunakutana tunafanya kazi, support ni ndogo, watu hawatukubali, lakini tunajituma tu kwa sababu ni kazi ambayo tumeipenda na tumeichagua.
Ndio.
Kitu kama na hicho tu.
Kwa hiyo unaweza ukapendelea nini kwenye kazi zako kutokana na support?
Support unajua kwanza mimi mwenyewe kwanza napasha nijisupport ili wengine wapende kunipatia support.
Ndio.
Unaelewa hicho kitu? Kwa sababu mimi kama sijisupport wala kasipendi kazi yangu, hakuna mtu atakaye nisupport.
Ndio.
Kwa sasa hivi mimi nafanya kazi kwa kujituma, na yule ambaye atakaye na kweli bro anastahili kupewa support, namhitaji akaribie ili anisaidie na mimi nisonge mbele. Kama vile wenzetu, unajua kuna nchi zingine zinaendelea kama vile Tanzania, Nigeria, hata from Nairobi hapa hivi karibu watu wanaendelea kutokana na uigizaji kwa sababu nchi ina support kwanza.
Ndio.
Yeah. Sasa ukiwa mtu ambao ushaona ushabiki wangu unanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, ukinifuata kwenye Instagram, unanifuata kwenye YouTube, unanifuata hata kwenye TikTok, utabidi uone kazi jamaa anafanya kazi kwa kujituma sana, inabidi apate support.
Ndio.
Yani support inatoka kwa mtu binafsi kwanza.
Vizuri sana. Naona una moyo mzuri sana.
Yes, sir.
Dunia dari. Sasa vipi tupate tujue lile group lenu linaitwa kwa jina gani?
Group letu linaitwa kwa jina la Youth of Kavumu Move.
Youth of Kavumu.
Youth of Kavumu Move.
Oh, vizuri sana. Okay. Vipi labda ile jina lilitokana na nini?
Lilitokana kwa sababu si wenyewe tulijikuta hapa mazingira ambayo tunaishi, group nyingi zilikuwa zinafanya kazi kwa kutokujituma.
Ndio.
Tukasema hapana, ifo sasa sisi hapo awali tulikuwa na group inaitwa Off Car. Ilikuwa na maana ya One Family of Kavumu.
Ndio.
Lakini tukaona hapana, tubadilishe tufanye group ya Youth of Kavumu Move likiwa linabeba jina la vijana waigizaji wa filamu Kavumu.
Ndio.
Kitu kama na hicho tu.
Na kwenye lile group mko wangapi hivi?
Hatuwezi kusema kama watu hata 30. Kwa lugha ya Kimombo wanasema 30.
Oh, ni hatari kweli, wengi sana.
Wengi wengi kwa sababu wanapenda kazi. Kwa sasa kujituma na kuja kabisa.
Ndio, ndio. Okay, poa poa. Sasa vipi kutokana na ile group lenu, kwani nyinyi kwa nyinyi vipi Amkui na changamoto labda wakati wa kwenda shuti mmoja ana sijui hatakuwepo, sijui ndio wanakuwa wanasafiri vipi hapo?
Unajua kuna kazi ambayo inakosa changamoto katika maisha. Kazi zote zile zina changamoto. Na katika kazi kuna watu ambao wao wanajituma na wengine wao ni wazembe. Hiyo inatokea sana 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 kwenye kazi zetu. Sasa wa director wao tunapata shida sana. Unakutana umepangia msanii location, unamwambia wana mazingira kutanana ni saa 4 kamili. Yeye anafika saa 6. Na atakaye produce mwenyewe movie, atakaye shoot alishachoka, cameraman amechoka, unakutana mpaka anahuzunika. Wewe director atakaye direct movie unasema bwana umenifanyia nini kitu kama na hicho? Tukizana saa 4 kamili unakuja saa 6, tufanye kazi gani sasa hivi? Msanii ni samani samani, kwa sababu unajua ukiwa director tena ukimtumikia msanii sana unaweza kumkata mood ya kufanya kazi.
Hiyo ni kweli.
Hizo ni changamoto tutapitia kwenye kazi zetu hizo.
Da, pole sana changamoto zenu.
Asante, asante.
Sasa vipi hivi mna channel YouTube?
Ya, ipo kabisa.
Okay, poa poa. Kwa hiyo kwa labda kwa ambao watapendelea kuwatafuta wapate kupitia jina la Youth Kavumu.
Youth of Kavumu Move.
Ndiyo.
Ya.
Okay, poa poa, vizuri sana.
Asante.
Sasa tofauti na kuigiza, kazi nyingine gani ambazo labda unafanya?
Kusema kweli kwanza mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Ya, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti. Na kazi nyingi sana mikono napenda kufanya sana na waga nilikuwa nazoea kufanya ni kazi ya utengenezaji wa simu.
Ndiyo.
Ya, yani ufundi, na waga narekebisha simu moja moja mbili mbili hivyo, lakini sio sana zaidi kwa sababu sijitume sana katika hiyo kazi.
Ya, ili maisha yasonge.
Pole pole taratibu.
Wewe ni hatari. Design una familia kwa sasa?
Ya, nina familia na mke na watoto.
Vizuri kikweli.
Ya, asante.
Unapambana, unaupiga mwingi kikweli.
Pole pole tu.
Okay, poa poa. Yes, bado mambo vipi? Kama kawaida mimi naitwa BSK Babucho Simba Kalenga. Na hii hapa ni Kavumu Global TV. Oh, tulikuwa na blaza yetu hapa anaitwa kwa jina la Dani, yuko mgrupu ambalo la waigizaji ambalo linaitwa Youth of Kavumu. Kwa pale utampata pale, ukienda kwenye YouTube utampata. Naamini pia na TikTok pia utampata. Inakuwa ni hivyo. Hatuna mengi kwa leo, tunaishia hapa. Kwa hiyo kwa mengi zaidi endelea kutufuatilia, subscribe, like and share and comment. Utakuwa unapata video zetu kwa wakati. Bye bye.